أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa taufik katika mwezi huu ambao ni Jumada al-Ula, kwa Kiswahili tunauita mfungo nane, ambao ni mwezi wa tano kwa hisabu ya Kiislamu. Tukiwa leo katika mwezi 25 ambao ni Ijumaa yetu ya mwisho katika mwezi huu wa mfungo nane. Mwezi huu wa mfungo nane kama tulivyosema unagubikwa ni matukio tofauti. Katika matukio hayo ni wiladatu Sayyidati Zainab salawatullahi wasalamuhu alaiha mwanzoni tu mwa mwezi huu ambayo ni mwezi tano. Lakini vile vile mwezi 13 wa mfungo nane, moja katika riwaya ambazo watu wa zamani wamezifanyia kazi sana ni wafat ya maulati wa sayyidati Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Kama ambavyo ndani ya mwezi huu wa mfungo nane au Jumada al-Ula vile vile ilikuwa tukio la vita vya Jamal, vita ambavyo vilisababisha masahaba wengi kuuawa na kufariki katika vita vile. Vile vile ni tukio ambalo limetokea ndani ya mwezi huu tuliokuwa nao. Lakini vile vile ndani ya mwezi huu tunalo tukio la mwezi 9 ambalo ni shahada ya mmoja kati ya wanawazuoni wakubwa katika hauzatul ilmiya anayejulikana kwa jina la Ash-Shahidul Awwal Muhammad Jamaluddin al-Makki Al-Amili rahmatullahi ta'ala alayhi. Haya ni baadhi ya mambo yaliyotokea katika mwezi huu wetu tuliokuwa nao wa Jumada al-Ula au mfungo nane. Lakini vile vile tunaomba katika siku hii ya leo kupeleka pole zetu kwa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwa mara nyingine tena, Sheikh Abu Bakar bin Zubair, ambaye tulimzika jana mke wake ambaye ni mama yetu katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Korogwe. Tunapeleka tena mara ya pili salamu zetu za rambirambi na salamu zetu za pole kwa Mheshimiwa Mufti, lakini vile vile kwa taifa letu na kwa Watanzania wote kwa ujumla kwa kifo hiki cha mke wa Mheshimiwa Mufti wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Naomba turudi Katika neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hujurati aya ya 10 aliposema innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaykum, hawa waumini unaowaona ni ikhwatun, hawa watu wanaoamini Mungu mmoja hawa ni ikhwa, hawa watu wanaomuamini mtume mmoja hawa ni ikhwa. Fa aslihu baina akhwaykum, kwa hivyo kaeni vizuri kama ndugu. Haya ndiyo mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sayyiduna Muhammad katika mafunzo yake na katika maelekezo yake hakuna hata siku moja amefunza kinyume na watu kuwa kitu kimoja. Mafunzo yake yote katika historia yalikuwa yamejikita kwenye watu wote kuwa kitu kimoja, ndio yalikuwa mafunzo yake. Biibaratin ukhra kanat ta'limatu alqur'aniyya wa ta'limatu an-nabawiyya kulluha tushiru ila kalimati tauhid wa tauhid alkalima. Mtume sallallahu alayhi wa ale pamoja na Qur'ani yote mafunzo yake yalikuwa ni kalimatu tauhid, ndiyo mafunzo ya Qur'an na mafunzo ya Mtume Muhammad. Amekuja kuwafunza watu kalimatu tauhid, watu wamwabudu Mungu mmoja ambaye hana mshirika, alladhi la yalid, alladhi la yulad, Mungu ambaye hazai, Mungu ambaye hazaliwi, Mungu ambaye hafanani na kitu chochote. Kalimatu tauhid ndiyo yalikuwa mafunzo ya Uislamu, na ndiyo maana unapata sasa katika historia na katika ahadith hakuna jambo kubwa na zito kama vile kalimatu tauhid. Maulaya wa sayyidi gharibul ghuraba thaminul a'immati nujaba as-sultan Ali ibn Musa ar-Ridha salawatullahi wa salamuhu alayhi, wakati wa msafara wake kuelekea Khurasan, alipofika katika ardhi ya Naishabur akatoa darasa ya hadithi inayojulikana ni hadithi ya silsila ya dhahabu, wapokezi wake wote watu safi, hadithi ambayo haina shaka Waislamu wote wanakubaliana. Anasema qala Rasulullah, ananakili kutoka kwa babu zake mpaka kwa mtume. Mungu mtume ananakili maneno ya Mungu, la ilaha illa Allahu hisni wa man dakhala hisni amina min adhabi. La ilaha illa Allahu ni ngome yangu, yoyote anayetamka la ilaha illa Allah amesalimika na adhabu yangu. Kwa hivyo la ilaha illa Allah, tauhid, kalimatu tauhid sio jambo jepesi, ni jambo zito, ni jambo kubwa. Na ndiyo maana mmoja katika vita, baada ya mmoja katika masahaba kupambana na mmoja katika makafiri, baada ya kuzidiwa nguvu akawa anakimbia kafiri huyu, lakini sahaba huyu akafanya mpaka akamshambulia akamuua. Mmoja katika masahaba akamwambia mwenzake, nitakwenda kukushtakia kwa mtume. Akaenda akamweleza mtume, ya Rasulullah, huyu mwenzangu tulikuwa tunapambana, mmoja katika makafiri ametamka kalimata tauhid, lakini huyu akaendelea kumfukuza na akamuua. Mtume akamwambia yule sahaba, Akataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah famadha taf'alu bila ilaha illa Allah yawm alqiyama, umemuua baada ya kusema la ilaha illa Allah, Mungu utakwenda kumweleza nini siku ya Kiyama? Sahaba yule anasema, ya Rasul Allah, qalahu mutaawidhan, amesema kwa sababu alikuwa anaogopa kuuawa. Mtume akamwambia, madha tafalu bila ilaha illa Allah yawm alqiyama, Mungu utamkwenda kumweleza nini? Kuonyesha kwamba la ilaha illa Allah ni kitu kikubwa, ni kitu kizito. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenye kusema la ilaha illa Allah, mtu ambaye maneno yake ya mwisho ni la ilaha illa Allah, ataingia peponi. La ilaha illa Allah sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa hiyo mafunzo ya Mtume ilikuwa ni kalimatu tauhid, lakini si hivyo tu, wa tauhidul kalima, na kuhakikisha waumini wote, watu wote wanaomwamini Mungu. Maneno mazuri kweli kweli, kalimatu tauhidi wa tauhidul kalima. Kwanza amefunza la ilaha illa Allah, lakini amefunza tauhidul kalima. Liwe sisi waumini jambo letu ni moja, na ndiyo maana katika mafunzo yake umoja wake haukuishilia kwa Waislamu, umoja wake ulihamia kwa Waislamu, ukenda vile vile kwa wasiokuwa Waislamu. Na ndiyo maana hatuna katika historia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi ya kwamba yeye aliishi na mivutano na ahlul kitab. La, yeye amekaa vizuri na ahlul kitab. Mahusiano ya Mtume na Waislamu yalikuwa mahusiano mazuri ya tauhidul kalima, na mahusiano ya Mtume na wasiokuwa Waislamu yalikuwa vile vile ni mahusiano ya tauhidul kalima. Na hivi ndivyo walivyoishi Waislamu. Wantisaru almuslimina abra at-tarikh kana bisababi al-imtithali bihadha bikalimati at-tauhid wa tauhid al-kalima. Ushindi wa Waislamu, nguvu za Uislamu ni pale Waislamu walipokuwa kitu kimoja, Waislamu walipoungana ndio wakafanya maajabu, ndio wakapata ushindi mkubwa, wakashinda vita vikubwa, vita vilivyoitwa vita vya msalaba. Waislamu wakashinda Palestine na Masjidul Aqsa ikawa chini ya Waislamu, na khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab akaingia ndani ya kanisa, na ulipofika muda wa swala akapewa ruhusa ya kuswali ndani ya kanisa. Hadhihi al-intisarat wa hadhihi at-tahqiqat wa hadhihi an-najahat, ushindi huu ilikuwa ni kwa sababu Waislamu lao ni moja. Si hivyo tu ya Masjidul Aqsa kubakia chini ya mikono ya Waislamu, si hivyo tu, bali ushindi wa Waislamu kuwashinda Mongolia au kuwashinda Mongolia al-Maghul, na Maghuli nao wakaingia ndani ya Uislamu, wakabadilika wakawa Waislamu. Si hivyo tu, na ushindi wa Waislamu kufikia mpaka mipaka ya China, kufika kule Uislamu na kufika Ulaya na kufika Spain, yote ni kwa sababu Waislamu walipokuwa kitu kimoja ndiyo walipata ushindi huo waliokuwa nao. Na hivyo ndivyo walivyokuwa Waislamu mpaka ikafika karne ya nane. Karne ya nane akatokea mtu mmoja anaitwa Ibn Taymiyyah Al-Harrani. Haikuchukua muda mrefu, ikaja karne ya 12 akatokea bwana mmoja anaitwa Muhammad ibn Abdul Wahhab, karne ya 12. Hawa ndio waliokuja wakasambaratisha kitu kinachoitwa umoja wa Waislamu, kitu kinachoitwa tauhidul kalima, bali kalimatu tauhidi ikasambaratishwa, tauhidul kalima ikasambaratishwa, tauhidul kalima ikasambaratishwa. Watu waliokuwa wanaamini innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu, kaeni vizuri kama ndugu. Undugu huu ukasambaratishwa karne ya 8, ukaja ukaendelea kusambaratishwa tena karne ya 12 na anaitwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Na ndiyo pale niliposema katika mwezi huu wa mfungo 9 wa mfungo 8 afwan, maudhui yangu muhimu ambayo inaimalizia leo ya kwamba je, huu uwahabi na usuni ni kitu kimoja? Uwahabi na usuni ni kitu kimoja? La, si kitu kimoja, ni vitu viwili tofauti. Na hili wakae wakilitambua mashekhe wa tariqa, wakae wakijua mashekhe wa tariqatul Qadiriya, mashekhe wa tariqatul Uwaisiya, mashekhe wa tariqatul Ashadhiliya, mashekhe wa tariqatul Tijaniya, wakae wakijua watu wanaomfuata Al-Sheikh Al-Ash'ari, Al-Imamu Al-Ash'ari, Al-Imamu Al-Maturidi, Al-Imamu Shafi'i, Al-Imamu Malik, Al-Imamu Al-Hanbali, wakae wakijua wao ni tofauti akida yao na Uwahabi. Uwahabi na usalafi na Ahlus Sunna ni vitu viwili tofauti. Sasa Waislamu hawakujua kubaguana kutoka kufariki Mtume, pamoja na tofauti zilikuwepo, lakini ilikuwa bado wana kalimatu tauhidi na tauhidul kalima. Hakulikuwa hakuna vidole, huyu ni Shia, huyu ni Suni. Vidole tumeviona ilipokuja karne ya 8 na ilipoingia juzi karne ya 12, ndipo kulianza vidole, yule ni Shia, yule ni Suni, yule ni Salafi, yule ni Wahabi. In hiya illa asmaun sammaitumuha antum wa abaukum ma anzala Allahu biha min sultan. Mmekuja nayo nyinyi. Hebu nifungulieni katika Qur'ani palipoandikwa Shia Ithna Ashari. Hebu nifungulieni katika Qur'ani palipoandikwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Hebu nifungulieni katika Qur'ani palipoandikwa Wahabi, Ansaru Sunni, Salafi. Asmaun sammaitumuha antum wa abaukum, ni majina mmeyatengeneza, na malengo makubwa ni nini? Ni kuvunja ile tauhidul kalima. Ndugu zangu mashekhe wa Kisuni, narudia kusema maneno haya, misikiti yetu ilikuwa haijui kitu kinachoitwa kuteka msikiti. Hatujui huku Sheikh Said, hatujui msikiti unatekwa. Kwanza utatekwa vipi msikiti? Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Misikiti ni nyumba ya Mungu, sasa unaoteka kuupeleka wapi? Kwa hiyo misikiti ya Mungu ni misikiti ilikuwa ni wakusanya shi'atan wa sunnatan wa abadha wa ibadhiya, kulluhum kanu yusalluna fi masjidin wahid Biduni liltifati ila asmaihim wa aqaidihim wa afkarihim wa muntalaqatihim wa tawajjuhatihim. Walikuwa wakiswali misikiti mmoja, Mashia, Masuni na Maibadhi. Hatukujua wakikufurishana na maneno ya takfiri yalikuwa haya hayapo. Hawa ni makafiri, hawa ni watu wa bid'a, haya yalikuwa hayapo. Lakini si hivyo tu, itikadi ya Ahlus Sunna, itikadi ya Kisuni na itikadi ya Kishia mbona ni moja? Gurupu lililokuja kuwatengeni wale ni Mashia, nyinyi ni Masuni. Mbona itikadi ya hawa Masuna nyinyi Mashia ni moja? Mashia itikadi yao wanaamini laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir, Mungu hafanani na chochote, hana mkono, hana kichwa, hana uso. Na hii ndiyo itikadi tuliyosomeshwa na mashehe wetu huu mwambao wa Afrika ya Mashariki. Kitoka Kismayu, fuata huu mwambao moja kwa moja, nenda mpaka Kilwa, nenda kakae kwenye vikao vya akina Sheikh Hassan bin Amir, uwaulize ni nini itikadi yenu kuhusu Mungu. Yaquluna lak i'tiqaduna bi anna Allah laysa bijism la makana la wala jihata la. Ndio itikadi ya kina Sheikh Hassan bin Amir, ndio itikadi ya kina Sheikh Muhammad ibn Ayyub al-Kamadhi, ndio itikadi ya Sheikh Sulaimani bin Mbwana, ndio itikadi ya Sheikh Ibn Sero, ndio itikadi ya maulama wetu kwamba Mungu hana upande. Sasa nawaomba mashekhe wa Kisuni wanisikilize kwa makini. Naomba wakasome kitabu kinachoitwa Ar-Risalatul Hamawiyya ukurasa 429, lakini kipo ndani ya kitabu kinachoitwa Ar-Rasailul Kubra cha Ibn Taymiyyah. Kwenye kitabu hicho Ibn Taymiyyah amethibitisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa jismun, Mungu ana mwili. Ha, nyinyi mashekhe wa kitwarika ndio itikadi yenu. Msidanganywe na gurupu lililokuja kwenye misikiti yenu likawaambieni sisi ni wenzenu. Ibn Taymiyyah anasema Mungu ana mwili. Wa athbata anna lillahi makanan fi samaa, na Mungu yuko mbinguni. Wa annahu muttaki'un ala al-arsh. La ilaha illa Allah. Hadha laysa i'tiqad ahli sunna wala i'tiqad shia, hum buraa min hadha al-i'tiqad al-fasid. Hii sio itikadi ya mashia, wala si itikadi ya wanatariqa, wala si itikadi ya ahlu sunna wal jamaa kwamba Mungu ana mwili. Asli yenu masuni ni kushirikiana na ndugu zenu mashia, ndiyo asli yenu. Asli yenu si kutengana nyinyi ahlu sunna na mashia, la. Itikadi yenu moja, Mungu hana mahala, Mungu hana upande. Huwa ma'akum aina ma kuntum. Lakini si hivyo tu, si hivyo tu. Ukija sasa kwa hilo gurupu liloingia misikitini na likawaambieni nyinyi masuni kwamba mashia si wenzenu, gurupu hilo sasa nalo itikadi yake ni hiyo hiyo. Katika maulama wanaotegemewa leo duniani wa hilo gurupu linalokufurisha Waislamu, na katika misingi yao ni kukufurisha Waislamu. Napenda mwende mkasome kitabu kinachoitwa Sharhul Aqidati Alwasitiyya, juzuu ya kwanza ukurasa 458, cha nani? Cha Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymin, katika maulama wa kisalafi na wa kiwahabi wakubwa. Anawapinga masuni wanaosema kwamba Mungu hana mwili na hana mkono na hana miguu. Anasemaje Sheikh Uthaymin? Anasema hivi: In kana yalzamu min ru'yati llahi ta'ala an yakuna jisman faliyakun kadhalik. Bado sijaeleweka, naomba rudie tena. In kana yalzamu min ru'yati llahi ta'ala an yakuna jisman faliyakun kadhalik. Kama eti kumuona Mungu kutasababisha Mungu awe ni mwili, ni jismun, faliyakun kadhalik. Na awe ana mwili, kwani kuna nini? Ndugu zangu, haya nayasema kwa sababu hakuna wa kuyasema isipokuwa mimi, na nayasema kwa sababu ya kuwapenda Waislamu, na nayasema kwa sababu innamal mu'minuna ikhwa, sisi Waislamu ni ndugu. Tusilikubali gurupu lililokuja likawakufurisha watu, likatugawa Waislamu. Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum. Msiwe na tabia ya kuvutana vutana na kugombana, huyu ni kafiri, usimuozeshe yule, usimuozeshe yule. Leo kwenye misikiti ya Waislamu unasema ushia asiozeshwe mshia. Leo hebu rudini katika historia za Watanzania muangalie nyumba ya Watanzania anapokwenda kuposa Shia, posa inakubaliwa. Anapokwenda kuposa Shafii kwa Shia, posa inakubaliwa. Anapokwenda kuposa mwana twarika kwa Shia, posa inakubaliwa. Hakuna kunakishiwa posa hii ni Shia na Suni, hakuna katika ardhi hii, hakuna. Na familia zilizoozana mashia na masuni tunazo, na mkitaka tuzitaje tutazitaja. Watu walioana baba ni Shia, mama ni Suni, zipo. Mama ni Ibadhi, baba ni Shia, zipo. Leo inapopelekwa posa kuna kujadiliwa ni Shia ndo ameleta posa. Fama lakum kaifa tahkumun am lakum kitabun fihi tadrusun inna lakum lama takhayyarun. Gurupu lililoingia halina kheri na nyinyi Waislamu. Hatukujua kukufurishana sisi hapa. Masala ya kukufurishana yamekuja na gurupu hili lililoingia misikitini na kufanya mbinu za kwamba mashia watengwe. Na gurupu hili la kushangaza sasa, la kushangaza, muda uniruhusu, la kushangaza katika kampeni kubwa za hilo gurupu linawaambia mashekhe wa Kisuni, msiwaalike mashia kwenye maulidi zenu. Billahi alaikum, kwani nyinyi mnasoma maulidi? Yani ingekuwa masala ni mashia, mabwana wangesema sisi mashia hatuwaaliki kwenye maulidi zetu. Wao maulidi hayafai kwao. Sasa naomba bado nikupeleke mbele kidogo kwa haraka haraka huone kwamba sisi Waislamu hatujui kukufurishana, sisi tunajua umoja. Ibn Hajar ni alimu mkubwa wa Kisuni, amesherehesha Sahihul Bukhari, kitabu kinajulikana Fathul Bari. Lakini kabla yake yuko mwanawazuoni mkubwa Al-Qaffal. Huyu ameisherehesha Al-Bukhari kabla ya Ibn Hajar. Sasa Ibn Hajar anamtaja al-Imamu al-Bukhari kwamba amejitahidi kutaja milango inayopinga kwamba Mungu hana mwili. Anamuunga mkono nani? Anamuunga mkono Al-Qaffal. Lakini gurupu hili lililokuja na kuwatenga na kuwaambia Ahlus Sunna msikae na mashia, likatengeneza vitabu, likaandika vitabu. Katika vitabu vilivyoandikwa ni kitabu kinachoitwa Antambihu ala al-Mukhalafati al-Aqdiyya fi Fath al-Bari. Atanbihu ala al-Mukhalafati al-Aqdiyya fi Fath al-Bari.
Hichi ni kitabu kilichoandikwa na gurupu hili linalofanya bidii ya kuhakikisha mashia wanatengwa. Imeandikwa nini kitabu hiki? Kitabu hiki kimeandikwa kumpinga Al-Imam Ibn Hajar anayesema kwamba Mungu si mwili. Kitabu hiki kimeandikwa kumpinga yeye na kumpinga Al-Qaffal, Atambihu ala al-mukhalafati al-aqdiyya fi Fathi al-Bari. Lakini katika jambo la kusikitisha zaidi na la kufurahisha ni kwamba kitabu hiki kimewekewa saini. Nani kakiwekea saini? Ni gurupu la maulama la kisalafi na kiwahabi. Nitataja baadhi ya maulama waliokisainisha kitabu hiki ambacho kinamlaumu imamu wa Kisuni Ibn Hajar kwenye Fathul Bari kwa kutetea kwake kwamba Mungu hana mwili kwa itikadi ya Ahlus Sunna. Walioweka saini cho kitabu ni akina nani? Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz aliyekuwa mufti wa mamlaka, raisu hay'ati kibari ulamai fi lmamlaka, Sheikh Salih ibn Fawzan al-Fawzan عضو اللجنة الدائمة للإفتاء وعضو هيئة كبار العلماء، والشيخ عبد الله بن سليمان المنيع عضو هيئة كبار العلماء، شيخ عبد الله ابن عقيل رئيس الهيئة الدائمة بمجلس القضاء الأعلى سابقا، الشيخ عبد الله ابن محمد الغنيماني رئيس قسم الدراسات العليا والمدرس بالمسجد النبوي سابقا. Hawa ni maulama wakubwa wazito wanaotegemewa na gurupu hilo linaloingia misikitini kuwaambia Ahlu Sunna mashia si wenzenu. Saini za kuthibitisha kwamba Mungu ana mwili. Ndugu zangu Waislamu, Uwahabi na Usuni si kitu kimoja, ni vitu viwili tofauti. Naomba nikueleze haraka haraka kwamba Waislamu Masuni na Mashia walikuwa hawajaongea ya kwamba shafaa ni jambo halifai. Shafaa wamekubaliana Mashia na Masuni katika historia. Watu wa kwanza waliokuja kuwakufurisha Waislamu wanaoitakidi shafaa ni hili gurupu ambalo nimelitaja, kuanzia kipindi cha masahaba mpaka tabi'in, mpaka tabi'i tabi'in, kipindi cha khalaf, kipindi cha salaf, walikuwa wakizuru makaburi. Si kuzuru tu, walikuwa wakitabaruku katika makaburi. Si hivyo tu, waliyajengea makaburi. Naomba nirudie tena hapa, waliyajengea makaburi, na halikujulikana hilo ni haram wala ni bid'a kati ya Waislamu. Hadhara zetu huku za kitwarika hapa Afrika Mashariki na hapa Tanzania, hadhara zetu na maulidi yetu yalikuwa hayasomwi mpaka twende tukawazuru mashekhe na masharifu. Ndiyo maulidi zetu zilikuwa zikifanywa humu mwetu. Waislamu walikuwa hawajui kwamba kuzuru makaburi ni haramu wala ni bid'a wala ni shirki. Gurupu hili linalowatenga Waislamu ndilo lililokuja na kuwakufurisha watu wanaozuru makaburi, watu wanaojengea makaburi. Na ndiyo maana nawaambieni Waislamu, nawaambieni nyinyi mashekhe wa Kisuni hususan, kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam liko hatarini kuvunjwa. Bado sijaeleweka. Kaburi la Mtume Muhammad lipo hatarini kuvunjwa. Fatwa za kiwahabi na za kisalafi zimetolewa miaka mingi kwamba kaburi lile lazima livunjwe kwa sababu liko ndani ya msikiti. Gurupu hili ndugu zangu si wenzenu, na itikadi yenu na yao kuna masafa kati ya mbingu na ardhi.
Lakini mwisho nataka niwaeleze Waislamu wa mwambao huu na wa Dar es Salaam hususan, na wa Dar es Salaam hususan, na hili watu wa miaka ya 70 na 70 na mwanzo wa 80, hususan mwanzo wa miaka ya 80, katika hadhara kubwa za Dar es Salaam ni ziara iliyokuwa ikifanywa mtaa wa Lindi kama sikosei, ni Sheikh Hassan bin Amir rahimahullah, mufti wa kwanza wa nchi hii. Katika hadhara hiyo kana yahdhuruhu alimun mujtahidun shi'iyun As-Sayyid Akhtar Ridawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Haitaki salawatu hiyo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika hadhara zilizokuwa zikihudhuriwa hapa Dar es Salaam kubwa za Sheikh Hassan bin Amir, mmoja ya watu waliokuwa wanahudhuria ni muasisi wa Ushia hapa Tanzania, Said Akhtar Ridawi. Mashia ni ndugu zenu, Mashia ni wenzenu. Lakini si hivyo tu, billahi alaikum, katika vitu vya kufurahisha, nenda kwenye maulidi za Mashia, yale yote yanayofanywa ni Ahlussunna yako kwa Mashia. Maulidi ya Masuni kuna nini? Naomba nikutajie haraka haraka, muda umekwisha. Naomba nikutajie haraka haraka. Kwenye maulidi za Ahlussunna kunapigwa madufu. Maulidi za Mashia pia kunapigwa madufu. Haya, bado si wenzenu? Haya, si hivyo, tunapanda zaidi ya hapo. Maulidi za Mashia inasoma Barzanji, maulidi za Masuni yanasoma Barzanji. Maulidi za Mashia kuna zafa, maulidi za Masuni kuna zafa. Maulidi za Mashia ukifika mlango wa 4 wa Barzanji, Mashia wananyanyuka ihtiraman linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
kwa sababu ya kumheshimu Mtume Muhammad wanasimama. Ndugu zangu, hizo ndio maulidi za Mashia na ndiyo maulidi za Ahli Sunna wal Jamaa. Kuko wapi kukufurishana? Kuko wapi kutoana kwenye Uislamu? Mwisho nataka niwaambieni, na je, kipindi hiki, karne hii ni karne ya watu kunyoshiana vidole ukafiri na usiokuwa ukafiri? Karne hii now today, leo hii, kipindi ambacho hadui hana habari na ushia na usuni. Adui anatafuta kila anayesema la ilaha illa Allah ammalize asiishi duniani. Hatari leo haiukabili ushia, hatari na wakabilini nyinyi watu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hatari na wakabili nyinyi, hatari haiukabili ushia. Hivi Waislamu waliouawa na wanaoendelea kuuana na kuuawa Afghanistan ni mashia? Hivi Waislamu wanaouawa na wanaoendelea kufa India na Afghanistan, waanga wa mabomu ya ugaidi, wale wanaouawa ni mashia? Miaka kadhaa iliyopita wameingia magaidi ndani ya msikiti mkubwa wa Pakistan, zaidi ya ghorofa 2, gari limejazwa mabomu, wakauawa mamiat, mamia ya wanadamu waliokuwa hawana hatia siku ya Aljumaa. Hawa walikuwa mashia? Hawakuwa mashia, walikuwa ni Ahlusunna wal Jamaa, walikuwa ni wana tariqa. Wameuawa ni kwa nini? Wameuawa kwa sababu ya magurupu haya yaliyoanza kukufurisha watu. Nyinyi wa Tanzania leo mnaishi kwa salama na nawanyosheni vidole.
Na mnaishi kwa amani, mnajaa misikitini. Leo mimbari ya Kigogo waliohudhuria hapa sio mashia tu, wapo na ahlu sunna hapa, na ninawajua wapo hapa na ahlu sunna. Mnaishi kwa upendo wa Tanzania, naishi kwa amani wa Tanzania. Msikubali magurupu haya ambayo mwisho wake yatakuja kuwafanyeni mshindwe kukaa kwa amani. Nchi yenu inajulikana ni jaziratul amni wal istiqrar, wa asimatukum darus salam, darul amn wal mahabba wal mawadda wal wud wal insijam wat tafahum wat talahum wat tadad. Mji wenu Dar es Salaam ni mji wa amani, watu wake ni watu wanaopenda upendo, ni watu wanaoelewana, ni watu hawajui kubaguana. Mkianza kuachia nafasi hizi, mashia si wenzenu, mashia watengeni, dhambi ya ubaguzi itaendelea kama anavyosema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kesho mtaanza kujiangalia nyinyi masuni, kumbe si kitu kimoja. Nyinyi masuni kumbe kuna Shafi, Maliki, Hanbali, Abu Hanifa. Mtaanza kujitenga, Mashafii peke yao, ma Abu Hanifa peke yao. Mashafii nanyi mtaanza kujiangalia, wa nahnu shawafi'i aidan lasna kutlatan wahidatan. Kumbe sisi Mashafii sio kitu kimoja. Sisi tuna tariqa vile vile. Mashafii kuna tariqatul Qadiriyya, tariqatul Uwaisiyya, tariqatul Raziqiyya, tariqatul Naqshbandiyya, tariqatu kadha. Mtaanza kujigawa kwa kitariqa kwa sababu ya dhambi ya ubaguzi. Alafu mtakuja wanakadiria, mtaanza kujigawa. Mtajigawaje? Mtasema kumbe sisi Kadiria sio wamoja. Kuna Kadiria Uwaisia na Kadiria Raziqia. Ndiyo dhambi ya ubaguzi anavyosema Mwalimu Nyerere. Mtaanza kujigawa. Ubaguzi ni dhambi. Msilikubali gurupu linaloingia misikitini kuwatenga Waislamu na kuwakufurisha Waislamu. Nyinyi wa Tanzania ni wastaarabu, ni watu wa umoja, ni watu wa amani, ni watu wa upendo, ni watu wa mshikamano. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, Waislamu wa Tanzania hususan, endelea kuwafanya kitu kimoja na ni watu wenye kupendana. Mwenyezi Mungu, yoyote anayewatakia Watanzania Waislamu kutengana na kutokuelewana, Mwenyezi Mungu msambaratishe na wala asifanikiwe. Mwenyezi Mungu, vidudu vinavyoingia nchini kwetu malengo yake ni kuwagawa Watanzania. Masuni na Mashia wameanza leo, kesho wataanza kusema wale ni Wakristo, hawa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu, kundi hili lisambaratishe na wala lisifanikiwe. Mwenyezi Mungu, kila anayetakia nchi hii kwa ubaya, Mwenyezi Mungu msambaratishe. Mwenyezi Mungu, nchi hii boresha amani yake, boresha upendo wake, waendelee Tanzania kupendana, wasibaguane kwa dini zao, kwa makabila yao, na wala kwa fikra zao na kwa mitazamo yao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala amiril mu'minin wa qaidil ghurril muhajjalin imamil mashariq wal magharib asadillahil ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala sibtay rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد وآله.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin, naqis a'daaka a'daa ad-din, واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.